Anaacha hadi suitcase inataka kuanguka bana.
Ah, huyu ni sister yangu, lazima nimpange.
Magudigudi. Lazima mpa.
Lazima tupangane huku nje.
Nilikuja abruptly because nime lose communication na yeye for like a month, hajakuwa online. So I think maybe has a problem na simu or something. Na pia kuna vitu nilikuwa nafaa kuconfirm na nyumbani pia. So nikasema acha tu nishikanishe zote, nikuje nimuone, nione mahali nyumba imefikia, venye alipanga maneno. Yes, and then I go back to work.
Oh. So unamtrust that much.
Yes. Yeah.
Oh my God, akiacha.
Look, ona picha zenye Mark amenitumia. This is not my house.
But unaona design ni hiyo.
Imagine this is
Design si unaona ni hiyo.
But it's not the same one. Iko na gate ya mabati.
Eh.
Who are you? Hey, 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 hey.
Kwani rada?
What's happening?
Happening.
What's happening? Really?
Mark, what are you doing? Unafanya?
Umetoka wapi guys?
Kwani mko huku tu?
Nani?
Umetoka wapi?
Baby, who is this?
Ebu ngoja, who is she?
Wait.
Who is this?
Who is she?
Wait.
Ni anafanya kwa nyumba ya sistangu?
Na wewe ni nani?
Ah, ah, ngoja.
There's not much to do when all
Hello guys, welcome back to Hussein TV Kenya in our reality show. Tumefika hapa JKIA, kuna msichana mrembo hapo hivyo aliweza ku reach out na akasema anataka ku surprise his boyfriend or his husband. So tumekuja hapa na sister yake. Tunataka kumlaki, masaa imefika. I think saa hii kameramani anafaa kuwa ashafika. Ako hapo kwa Rivals. In few minutes tutakuwa tunamchukua pale. So wenye wajepiga pale subscription button, hit the subscription button, like, share, comment below, kwa sababu hope things will go well as planned. Alaki sister hapa hivi aenda surprise bwana yake na kila kitu ikue shwari kabisa. So ningependa apende awasalimie kidogo as we wait for her. Ni aje?
Poa, naitwa Tina.
Naitwa aje?
Nimekuja kuona sistangu. I'm so excited. Yeah.
Alikuwa amekwambia anakam?
Alikuwa ameniambia anakam.
Alikuwa amekwambia anakuja. So how are you feeling? Ulikuwa umemexpect?
Yeah, nilikuwa na expect. It's so exciting. It's been a long time before tuonane and nataka kuona vile yako. I know kuona mtu kwa phone it's not that fun, but sasa kumwona reality it's the funnest part.
Ni mara yako ngapi kukama hapa?
Ah, mara yangu ya tuseme kaa ya tatu. Yeah.
How is the environment? How can you tell them? How is the environment?
The environment is cool, nice. Yeah, people should travel.
People should travel.
People should travel.
So una expect amekuletea mazuri ama?
Na expect ameleta mazuri and tunaenda kuona boyfriend yake hata yeye tumsurprise.
Oh.
Yeah.
So kama kawaida mi nilikuwa nimeambiwa Hussein, ukuje umlaki, ulaki our girl hapa na tuende tu surprise. Kama kawaida si hufanya hizo surprises, alikuwa amenireach pale kwa Hussein TV, kuna namba yangu iko pale hivyo on the screen, na akaniambia anataka ku surprise her sister, her boyfriend. So keep tuned guys, tuangalie kama amekuja.
Namuona.
Namuona?
Yeah.
Ako wapi?
Ndio ule.
Oh, ule ako na suitcase ya pink?
Yeah.
Oh. So guys, ndio ule uko hivyo. Anakam. So let's see how things will go. Kama kawaida mimi niko tu hapa hivi kuwapa uhondo, kuwa encourage, kuwapa ma surprises hapa na pale. So ndio hao wanaenda kupatana pale. Anaacha hadi suitcase inataka kuanguka bana.
Uko aje?
Fiti, mama kwaje?
Mama uko poa? It's been long.
I've missed you.
You?
Sasa si unisalimie basi, yote tu. Unasahau hadi mtu ulikuwa una communicate na yeye.
Pole, lakini venye niko overexcited.
Yeah.
Uko salama lakini.
Tuende tutembee tembee hivi kidogo.
So inakuaje?
Iko poa?
Ulini reach out, not tumekuwa tukiongea for long.
Eh, aki, kumbe siku ilikuwa ifike. Nimefika sasa.
How is Toronto?
Toronto is okay, I can't complain. But nilikuwa nimemiss huku sana.
Umetuletea mazuri hapo.
Mazuri nimejaza hapa kwa suitcase ni venye
Tuanze kujichukulia.
Hapana, ni venye tu singeweza kubeba mingi juu sikuwa na plan kukuja. Ilikuwa abrupt but hamtakosa something.
Oh.
Nimewakumbuka.
Oh, okay. Tunashukuru pale basi umefika vizuri na tuna appreciate.
Okay.
So mbona ulini reach out by the way?
Niliku reach out because nilikuwa nataka kusurprise my husband. Yes.
Unataka kumsurprise. Umemletea goodie goodies.
Hey, nimemletea goodies alafu nimemletea hadi simu. Hajakuwa online for like a month, so I think simu yake iko na tatizo or something.
Na mbona uko unabeba bags mingi? Kama hii bag ni kadogo.
Kwa sababu sikuwa nimeplan kukuja for long, alafu ilikuwa tu abruptly ndo maana sikuweza kubeba mzigo mingi. But nimewabebea zawadi hapa, imebeba enough, you'll see.
Oh. Oh, iko enough. Na wewe umemletea vitu. Unajua amekuwa akisema umemletea magudi goodies.
Ah, huyu ni sister yangu, lazima nimpange.
Lazima
Lazima tupangane huku nje.
Bibi mama kwaje,
Oh.
Ako poa.
nimewamisi aki.
Ah, mi nimekumiss.
Hadi umekuwa mchavi.
That's true. Eh, bana, wa, how is Toronto?
Wow. Kuko tu poa.
Job iko aje?
Kung'ang'ana.
Anya job inakupeleka poa. Eh, next time nakufuata.
Bana.
Nafaa connect watu.
Eh, bana, hii joy bambi.
Sikuachi. Next time sikuachi. Next time tunaenda na wewe.
Eh, at least we go and enjoy sasa.
Otherwise mko poa.
Kofiti. So mafans wangu pia wanataka kuona hiyo surprise vile inaenda.
Okay, hakuna shida.
Unaweza wasalimia kidogo. Unajua wanashangaa.
Hi guys, habari zenyu. It feels good to be back home.
Kofiti. So umeamua umsurprise.
Hey.
Umekuwa mkiongea for mmedate for how long?
Tumedate for 4 years. Yeah, so tulikuwa na ka project here 1 2 3. Sasa ndo nimekuja nione mahali penye imefikia.
No.
Yes. And then nikuje.
Umekuwa yeye ndiye amekuwa akifanya project ama ni huyu sister yako?
Hapana, yeye ndo amekuwa in charge.
Uanze tu kumweka mangumi saa hii.
Hapana.
Aya, mi siwezi.
Pengine amekuwa akikula na mubabas.
Eh. Ah, baba.
Hapana, hapana, hapana.
Mambo ichemke hapa.
Ah.
Ichemkie tu hapa kwa jikoni before tutoke hapa.
Hapana, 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 hapana.
Ah, before tuende nyumbani.
Before tuende nyumbani, mambo ichemkie tu hapa.
Hapana, hapana, hapana. Ni boyfriend ndo alikuwa anapanga kila kitu.
Oh. Na unamtrust aje hivyo paka? Unajua ni wachache.
He's my trustee.
Hiyo siku hizi, unajua siku hizi mambo imechemka bwana.
Hapana, si kwake.
Ndege ikipiga tu hivi take off, yeye anaingia chochote kutoa mwingine.
Yeah, hawezi, tumetoana mbali sana.
Unamtrust.
Hey, namtrust.
Which percentage? Unampea?
Hey, like 101%. He's my man, come on.
101 hiyo si ni mingi bwana.
Kwani sifai kumtrust?
Hata
Hajanipatia any reason ya kutomtrust.
oh, watu wanapea wengi napatananga nao wananiambia 90 90. Hii yako ya 101 ni kai iko sure.
Hapana. Eh, niko sure. Haizi nikosea.
So ulikuwa mmefanya project gani home na mbona ukakuja abrupt?
He's my man.
Juu tulikuwa tunaongea na wewe before. Ulikuwa umeniambia unakuja kama next month. Hata nilishangaa umeni DM ukaniambia unakuja this week.
Nilikuja abruptly because nime lose communication na yeye for like a month. Hajakuwa online. So I think maybe he has a problem na simu or something. Na pia kuna vitu nilikuwa nafaa kuconfirm na nyumbani pia. So nikasema acha tunishikanishe zote, nikuje nimuone, nione mahali nyumba imefikia, venye alipanga maneno. Yes, and then I go back to work.
Oh. So unamtrust that much?
Yes.
So ukikuja upate ameoa mtu mwingine ama amefanya vitu gani, sasa utakuwa
Haizi oa, anaoa nani na mimi ndo bibi yake? Hebu sikia huyu.
zi happen, zi happen.
Anaoa aje?
Sasa anaoa aje na mimi ndio bibi?
Zina happeningi. Unapata mtu ulikuwa unamtumia do alafu mambo inaenda
Hapana, amenitumia hadi picha, kila kitu iko sawa.
kwa vile vitu kwa sawa. Unasemaje?
Ah, mi nimefurahi sana kumwona. Aezi oa 'cause for the past 2 years sistangu akiwa huko tumekuwa tukiangalia hiyo the project. Me so far for the past 2 years then nimekuwa nikienda cause it was surprise, nimeona imekuwa poa.
Oh.
Yeah, so I don't expect ikuwe na any problems.
Yeah, don't take it.
Plus nimekuwa nikiuliza sistangu, yeye alikuwa ametumiwa picha and all that. Niambia na anafurahia inasonga.
Actually, I'm very excited.
Nabambika sana.
Yeah. Kwanza hata nasikia ni kama tuna waste time hapa, nasikia tu tuende.
Unasikiaje una breathe back the unasikiaje una breathe back the Kenyan Oxygen.
Manze, ah, it feels good.
Karibu bana.
Asante.
Nimefurahia kukuona. Unajua kuongea kwa simu peke yake
Aki na kupatana in person kuna difference.
kuna difference. So mi nimefurahia by the way kuona.
Nimefurahia pia na asanteni.
Nimepatana na sister yako, yeye ndio ulikuwa tume time to coordinate na yeye, tumekuwa tukilink up.
Okay.
At least tukuje tukumeet, ndio sasa tuende tufanikishe hiyo surprise.
Okay.
Haujabeba, hukubebea sister yako maua? Ama
Yeye ndo angefaa nibebe maua.
ingefaa kubebea hata maua bana.
Lakini juu ya haraka imebidi tu.
Oh.
Juu ya haraka.
Haina shida, tutabaiana huko mbele.
Tuenda tuwabuy tuki on our way.
Nimekumiss lakini.
Mtabai kwa barabara. Lakini mzuri ni ile yenye unakuja unampokea nayo.
Lakini nimemiss.
Ah, kuna mazuri mzuri hapa kuliko maua.
Oh.
Usijali. Si lazima tuende, si unajua surprise zetu.
Eh.
Yeah.
Mnakuwa na surprise zenu.
Eh.
So mnakuwa mmepangana.
Tunakwanga tumepangana.
So unataka tu tumsurprise aje kwake ama kuna place mmejenga ama ni wapi kwao?
Okay, me I don't know mali nyumba iko, but sistangu amekuwa akienda kuangalia, so yeye ndo atatuonyesha direction.
So ni place yenye wamejenga?
Eh.
Yeah, ni kwenye alikuwa anatuma pesa ijengwe.
No.
Yeah.
Nyumba imeisha.
Yeah.
Eh, ilimeisha na tukafurnish kila kitu iko sawa.
No. Oh, kila kitu kiko sawa. So ni kwenda tu huko tumpige bonge la surprise na ako huko.
Eh, manze, yeah, definitely.
Ama unaweza pata alienda ushago.
He lives there. No, I don't think so.
Ako uko sure? Mmekuwa ukiongea naye pia?
Eh.
Yeah, kuongea tumekuwa tukiongea on the phone, but kwenda kwa site for the past 2 years sijakuwa nikienda because of nimeshikana kidogo here and there.
Oh. The last time uliongea naye ni lini?
I think like 2 weeks ago.
2 weeks na huyu one month. Ukumbuka unaweza kuwa nakugongea. Na fujo.
2 weeks By the way, sijui mbona hajakuwa online. By the way, unajua mimi lazima nimpate kwa WhatsApp.
Nasikia
Ama nyinyi mliongea wapi?
Call, phone call.
mwenyewe aliongea last time 2 weeks na sister yako, itakuwa ni mbaya.
Lakini unaona sasa, unajua sasa yeye anamtafuta kwa WhatsApp, mimi na yeye namtafuta phone call.
Oh.
Yeah. So that's the difference.
So that ndio maana mmekuwa na difference kidogo.
Yeah.
Oh.
Siwezi mgongea bana, I'm married.
Alafu pia hata haezi. Anajua this is my favorite sister, so definitely my man.
Nani huyo anajua hivyo? Anajua hivyo.
Eh.
Oh, so umemintroduce kwa familia already.
Yeah.
Ushampeleka hadi home? Amekupeleka hadi kwao? That seems to be very serious.
I'm even engaged. Aliniengage before I left.
Harusi lini basi?
Sasa ndio nimekuja sasa tupange.
Msituache nyuma. Oh.
Actually, I know he's surprised because he doesn't know if I'm coming.
Oh. Hajajua kabisa.
No, hajajua.
Alikuwa anajua unakaa lini?
Alikuwa anajua tu nitakuja anytime this year, but si sahi. Yeah, it just happened nimekam sooner.
Oh, si sahi maybe. Oh. So una expect nini? Wewe, what is your expectation venye umeland hivi?
Oh my God.
Apart from hizi ma surprise nini zingine?
Kila kitu mzuri. Yeah, I'm just expecting and hoping for the best.
What are you expecting?
Okay, sasa nitasema nini? Sina high expectations. Yeah.
So una expect uende upate nyumba inakaa poa nini?
Eh, nyumba yangu inakaa vizuri, iko furnished, iko
Ndio upatane na kichaka peke yake akuonyeshe ni shamba tupu.
hapana, hizi fanya hivyo. Amekuwa akinitumia progress ya venye kumekuwa kukiendelea.
Kuna kanyumba kama tope hapo.
Hapana, ah ah.
Na kachoo. Akwambia hiyo ndio pesa yako inafika hapo bana. Hata yeye yuko huko akwambia enda mahali fulani.
Hapana, ah ah.
Akutumie location.
Ah ah.
Sis, uko sure ulikuwa unafuatilia lakini?
Nilikuwa nafuatilia for the past 2 years.
Oh. So mi urani issue yangu venye nilikuelezea.
Yeah.
Loyalty test hivyo tuna surprise kama venye ulini DM. Unapata mtu maybe ametoka majuu venye umetoka hivyo. Tunaenda tuna surprise mtu wako pale ama kama unamshuku tuna come through. Hiyo ndio sisi hufanya, unaelewa? So
Mi wangu simshuku lakini nataka kumsurprise.
naelewa. Sasa ndio hapo ndio nasema tunafanya hizo zote.
Okay.
Kama mtu anataka surprise ama mtu anashuku mtu wake, anatu DM pale, tunamfanikishia, tunamwangalilia, au sio?
Ah, okay.
Si.
So sisi tuko hapa hivi, nimefurahia kukuona. Twende tupatane na yeye tuone mambo itakuwaje
Sawa.
Sawa.
ama aje.
Iko sawa hiyo.
So guys, tumepatana hapa na ulikuwa umeniambia unaitwa Nila.
Leila.
Lila. Unajua ni confused Tina, si ndio?
Yeah.
Leo tumekuwa tukiongea naye, siwezi sahau jina. Leo tumekuwa tukiongea naye sana hata niko very much common na yeye. So nimeshukuru bana umefika, umetu reach out, umetrust platform yetu pale. Unaweza ambia aje watu?
I'm happy to be here.
You are happy to be here.
Yes.
So guys, tumepatana na Nila na Lila.
Leila.
The name is confusing. Tumepatana na Lila na anataka ku surprise boyfriend yake, amemnunulia goodie goodies hapa hivi. Sijui ni nini lakini maybe atatuonesha kwa barabara basi. Tuone ni nini na tu surprise.
Zawadi ni yake si.
Zawadi ni yake si yetu. So Keep on guys, stay tuned. Tuangalie ni nini amemletea hapo na tuone wanaweza kuwa wamefanyiana nini hii time yenye amekuwa away, kwa sababu wameinvest pamoja pale venye ameniambia, wamefanya mambo mingi, wametoka mbali from down hadi saa hii.
Yeah.
Unajua si rahisi dating more than 4 years, na hii mambo yetu venye iko saa hii, mnajua venye how the streets are dirty. It takes a lot of respect and patience. So let's hope this venye tumepatana hivi tutaidocument kwa kamera, au sio?
Yeah.
Are you comfortable with it?
I am very comfortable actually.
Au uko comfortable?
Niko comfortable kabisa.
Ama madhe atashangaa?
I want it to be memorable, so yeah.
Oh, you want it to be memorable. So guys, amekubali tutaidocument from day one here venye tumepatana. Venye ataenda kusurprise mtu wake pale, tutakuwa hatutaficha anything. In case of anything happen, tutaiweka kwa kamera, nothing hiding, nothing yenye tutawaficha guys. So stay tuned, tuone vile kutaenda. Hit the subscription button pale, comment below, sema unafikiria nini, weka mawazo yako hapo kwa comment section, share kama unaweza kushare pale, na upige kengele basi ndio tukiangusha episode next unakuwa wa kwanza kuwatch. So stay tuned guys, acha tukaribishe msichana wetu amefika vizuri. Tusimsimamishe hapa sana, juu najua safari imekuwa mrefu sana, amechoka.
Yeah.
Ndio tuone venye kutakuwa, au sio? Sawa, stay tuned guys.